Fans wako wengi, kuna vijana ambao wako kama rika lako, umri wako, unawaambia nini? Wanatamani sana kuwa kama wewe, ukiachana na kuwa tu kama wewe, wanatamani kuingia kwenye industry nzima ya sanaa na kufika hapo ulipofika wewe.
Kiukweli natamanige ingekuwa kuna TV binadamu anavyoishi, TV yake inaonekana, unaona life la Chino lile yuko hivi anaendaga hapa.
Mm. Mm. Mm.
Naamini ingekuwa picha nzuri zaidi kwa wao kuweza kuchukua chochote kutoka kwangu, kwa sababu
Mm. Mm.
unaweza ukaongea kwa mdomo ukaonekana unaongea tu, lakini wamwamini Mungu tu cha kwanza.
Mm. Mm.
Yaani hiyo iko lazi, yaani wamwamini Mungu,
Mm.
wahakikishe wanachokifanya wamepatana pia na wazazi wao, wameweza kuwashawishi wazazi wao kwa njia yoyote ile, ili kuweza kubless kile ambacho wao wanatamani kukifanya.
Mm. Mm. Okay.
Unaelewa? Kwa ya kwanza Mungu, ya pili wazazi waweze kulizia na waweze kukuombea, kukubless kwa kile ambacho kuruhusu, in short, kile wanachotamani kukifanya.
Mm. Ukifanya.
Baada hapo mitihani iliyobaki ni michache tu ambayo ya wewe binafsi.
Mm.
Nidhamu. Yaani nidhamu ndo kila kitu. Nidhamu na nidhamu kuanzia kila kitu.
Mm. Mm.
Kuanzia watu, kuanzia simu, yani kuanzia kila kitu, kila mtu anayekuzunguka katika hicho unachokifanya.
Mm. Mm. Mm.
Au sio bwana? Mpaka pesa zako, mpaka ustaa wako, nidhamu pia wa kujua unautreat vipi ustaa, kwa sababu si unajua bwana ustaa.
Mm. Mm. Mm.
Ukishakuwa mtu fulani na una hela, una angalau una visenti, una nini, kila mtu atakwambia yes.
Hapo kwenye ustaa, kuna changamoto gani ambazo umezipitia kwenye ustaa kama ustaa? Yaani maisha ya ustaa, kuna vitu gani mnavipitia ambavyo mnatamani visingekuwepo?
Changamoto nyingi hasa kwa upande wa sisi madansa, kwa sababu mimi nimeanzia kwenye dance.
Mm. Yeah.
Utadhulumiwa sana.
Mm.
Utapata show za bure, video za bure nyingi sana.
Mm.
Yaani wewe tegemea lolote lile.
Mm.
Sababu
Mm.
bana msosi mtamu ndo maana nimestop hata kuongea.
Haina shida. Mhm.
Kwa sababu kuna kipindi watu walikuwa wanaona dance ni kitu cha extra, lakini dance ni kitu pia kikubwa ambacho kinasaidia kushawishi mziki kutoka hapa au kwenda sehemu nyingine, au kumfanya mtu hata asielewe chochote lakini akapenda the way ambavyo unavyoicheza ile sound.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukizungumzia hicho ni kama media.
Mm.
Dance ni kama media pia. Ni kitu ambacho kinamshawishi mtu kuweza kuelewa kile ambacho kinaimbwa kupitia kucheza kwake.
Okay. Mm.
Kwa hiyo watu wale walikuwa wanatutumia, lakini hawatupi angalau hata robo au nusu ya kile ambacho tunakifanyia kazi kupitia vitu vyao, au sio bwana?
Mm. Mm.
Kwa kudharau, kwa kuona sisi tunachokifanya ni kitu rahisi.
Mm. Ni kitu kirahisi, eh.
Kwa hiyo changamoto zilikuwa ndo hizo sasa. Kwa hiyo huwezi kulipwa vizuri.
Na hivi dancing inakuwaga unaingia kwenye kundi fulani, mnakuwa mnaajiriwa kabisa na ile industry ama mna
Hawajiliwi mpaka leo, baadhi tu ndo wameajiriwa, ndo kama unaona wa WCB kuna baadhi na ndo waliajiriwa.
Mm. Mhm.
Na yule kiukweli namshukuru pia Diamond kwa sababu yeye pia ndo kidogo naye alitengeneza mwanga wa dance, wa dancers kupata position.
Mm. Mm. Kuonekana. Mm.
Unanielewa sijui?
Mm.
Japokuwa pia kuna nyuma pia RIP mzee wetu marehemu Ruge, au sio?
Mm.
Naye amepambania sana dance.
Mm.
Lakini hapo hapo kuna haya mawili katika hao dancers.
Mm.
Na hii ipo sio kwa dancers, hata kwa wasanii.
Mm.
Ndio hapo tunapokuja kwamba kuna watu wengine wanakuwa mastaa wakiwa hawana utayari wa ile nafasi wanayoipata.
Mm.
Kwa hiyo mwisho siku wanaharibu.
Mm.
Unanielewa sijui? Kwa kukosa nidhamu, kwa kukosa niko, wao wanakuja kuwasili watu wengine ambao wanakuja ambao wana believe hicho kitu na wanakitegemea hicho kitu.
Mhm. Mm.
So unanielewa sijui?
Mm.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tumepambana, tumesali, tumetumia vipaji vyetu vizuri.
Mm. Mm. Kupambana na kusali sana. Mm.
Sasa hivi tumerudisha hiyo heshima kwa wasanii.
Mm. Mm.
Unaona kila msanii sasa hivi akitoa, sasa hivi wasanii wana comment hadi kwenye peji za madansa, wanawaheshimu.
Mm. Mm. Mm.
Kama hivi tunapewa interview. Zamani ilikuwa ni ngumu dansa kupewa interview tu nini, na kupewa nafasi.
Mm.
Ya kuongea na media.
na kihea au ya kufanya yes. Kwa hiyo sisi tumepambana. Kama mimi nilikuwa naambia sasa wanangu akina Poshi, tupambane tuweze kuiheshimisha ile dance, kwa sababu kila mtu anapokuwa amejiposition sehemu yake, anakula, anashiba, anakuwa waangalia hao ambao wana future pia.
Wana future, okay.
Kwa hiyo tukajitoa, yani sisi tuko kwa Marioo lakini tulikuwa kama hatuko naye official. Tunapambania watu wengine kwa kuwapa thamani, kwa kupeana kazi, kuwakusanya mpaka tumekuwa tuna viral yetu.
Okay.
Sasa hivi ndio wamegawana, wengine wameenda huku, wengine wamechukuliwa huku, ndio wanaonekana sasa. Japokuwa sasa katika hilo pia kuna mawili tegemea, shukrani na mateke.
Mama Teke.
Kwa baadhi wana mateke kama hawa, wengine wanataka ushindani tu, lakini unawaangalia unaona sasa huyu mimi nashindana naye kitu gani? Kwa sababu yani huwezi kufika tena mimi ambapo nimefika hata ufanye nini. Na mimi najijua position yangu kwa busara na hekima, kwa sababu nilimwahidi Mungu kwamba hii nafasi naitaka kuitumia kwa ajili ya kusupport na kufanya kazi na wenzangu, kushirikiana, kuendelea kunyanyuana. Sijawahi hata siku moja kusema mimi dansa namba moja. Yaani ni wakele watu ambao kuna wajua watu wengi wamepambania hii dance.
Ndio.
Nilikuwa na uwezo wa kuongea jeuri, suna umeshapata bwana. Lakini sio kitu ambacho mimi plani yangu.
Kweli kabisa.
Mimi plani yangu sio kuwa kujiona mimi nimefanikiwa zaidi kuliko dancers wengine au mimi nimefanya makubwa zaidi kuliko dancers wengine. Kila kitu kinashirikiana. Hao dancers wengine pia wamechangia mimi kufika hapa. Hao kaka zetu ambao walishapita pia wamechangia sisi kuwa hapa au kupata hii nafasi.
Kufika hapo ulipo.
Kwa wote wanahitaji heshima, wote wanahitaji amani. Unaona sasa wasanii wa zamani wanachukia kwa sababu wanaona kama wasanii wa sasa hivi wamefanikiwa afu wanatamba. Unajua zile kwa kama wao wanajiona stupid, lakini wangewatreat ya ma legend, wapokee simu zao, wawaheshimu. Yaani ni kawaida tu. Unanielewa sijui? Hata wakisema nakuomba laki au 200,000, ukimpa wewe unaingiza albamu milioni 300, 400, 500. Hakuna kinachofanyaje kinachopungukiwa kwako wewe.
Unachopungukiwa.
Unamwacha tu legend anakuwa anaishi kwenye amani. Naona bwana, kwa sababu wao pia wamepambania muziki. Kwa hiyo hicho ndio mimi ninachokifanya.
Okay.
Naheshimu ma legend, wanapotaka kushirikiana tunashirikiana wowote ule, wowote, uwe wa kimaisha binafsi, uwe wa kusaidiana wa kikazi, uwe wote, mimi na ushirikiano nao hata ukiwaita hapo uulize.
Wa kikazi.
Yeah. Kwa hicho.
Mpenzi mtazamaji wa Twende Jikoni, tumesikia mengi sana kutoka kwa Chino Wanaman. Tumejifunza mengi sana, tumeona changamoto nyingi sana alizozipitia mpaka hapa alipofika. Lakini kikubwa tumechukua kwake ni nini? Ni kuheshimu.
Yeah.
Heshima, amini unachokifanya, nenda taratibu, sali sana, utafika pale unapotakiwa kufika.
Napataka.
Sasa naona leo umekuja na mama pale. Chakula gani huwa anapenda kupikiwa? Wewe unajua kupika?
Mimi nimefundisha kila kitu. Yaani mimi nimetoka polini kabisa Ifakara huko Morogoro.
Chakula gani unapenda kupikia?
Kwa hiyo najua kila kitu.
Wewe unapenda kumpikia chakula gani?
Nimefundishwa kupika, kuosha vyombo, sijawahi kumpikia.
Unazungumzaje swala la mwanaume kumpikia mwanamke wake?
Ni kawaida, si upendo. Ni kawaida na ni nzuri tu. Kwa hiyo unapopata nafasi, una relax na mwanamke wako, unaishi maisha yenu ya furaha. Siku una feel kumfanyia kitu, unapika kwa sababu sio hamna kitu kibaya, ni kitu kizuri tu.
Umeniambia unapenda wali na nyama.
Yeah.
Unajua kupika wali na nyama vizuri kabisa.
Yeah, najua vibaya mno.
Kwa hiyo tungeanzia pale jikoni alafu tuje mpaka mezani.
Sasa nashangaa, lakini ulichoniwekea ni kitu different pia, sio mbaya.
So mbaya.
Pengine ningepika nisingepata ugali wa aina hii.
Chakula kiujumla umekionaje?
Ni noma sana kiukweli. Ni noma tu. Basi tu kwa sababu niko kwenye mahojiano, lakini nisingeongea. Ningekuwa nakula tu.
Katika nyimbo yetu ambayo umeitoa ya Mwakitale ulioimba pamoja na Rich Mavoko.
Yeah.
Je, tutarajie kuna Mwakitale tour, kuna kitu gani kinakuja hapo ku resemble Mwakitale?
Cha kwanza namshukuru pia yeye mwenyewe kwa ushirikiano wake, kwa sababu ukimzungumzia Rich hapo ni mmoja pia kati ya brother ambaye ndo alonitoa chini kunileta sehemu nyingine.
Ulipofika hapo.
Kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza kuniamini mimi na kunichukua. Japokuwa nishai kucheza kwa Nandy pia before ya Rich Mavoko. Au sio? Kwa hiyo ni bless kwanza kufanya naye kazi. Na tulikuwa katika hali ya upendo ya kumisiana, au sio bwana, ikiwa kama brother, na hata siku naondoka sikuondoka kwa ubaya. Kwa hiyo Ni brother ambaye alikuwa anaishi moyoni mwangu na mimi naishi moyoni mwake, au sio bwana?
Moyoni mwake.
Kwa hiyo ilipofika hatua ya kazi hiyo haikuwa ngumu, nashukuru Mwenyezi Mungu tukaifanya vizuri, na tunashukuru Mungu pia kupitia hilo hilo ndio maana nyimbo imeweza kufanya vizuri, au sio bwana? Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, kwa sababu plani yetu ilikuwa ni kufika 500,000 viewers tuangushe goma lingine, kwa sababu nimefanya naye zaidi ya project moja. Nimefanya naye zaidi ya project moja na inayofuata ni ya kwake, kama nilivyofanyaga tu na my brother FDQ ya Pauna Rich, nimefanya hivyo hivyo. Kwa watu wategemee tu ujio wa ngoma nyingine mimi na yeye pia.
Oh, okay. Okay.
Yeah.
Unaweza ukatuangushia kionjo chochote pale.
Ni labda ni dance tu hapo.
Mpaka hapa mpenzi mtazamaji wa Twende Jikoni, tumefika tamati ya kipindi chetu cha Twende Jikoni, na hapa mezani ulikuwa na Chino Wanaman. Tumejua mengi sana kama alivyoambia tena, tusirudie tena maneno yale yale. Lakini mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kinachokuja. Una lolote la kuambia fans wako?
Nachoambia cha kwanza, najichelewesha kusema ili nimalize ugali, kwa sababu kipindi kikiisha na msosi unarudishwa. Kwa hiyo hapa
Tunaweza kukufungia bwana.
na msosi ni mtamu. Kwa hiyo nachoweza kusema tunawapenda, tunawashukuru kwa support yao, wajiandae na EP, lakini inshallah pia Mungu atie wepesi, wajiandae na tour ambayo tutaifanya kwa ajili ya kuendelea kunyanyua vipaji vya wenzetu pia ambao wako mikoani, na kuweza kuburudika nao pamoja. Kwa hivyo wajiandae na hivyo vitu vyote. Inshallah Mwenyezi Mungu atie wepesi, kila kitu kiende sawa.
Hatuna ziada la kusema zaidi ya kwaherini, tukutane Ijumaa inayokuja.